Fika na wanaulizwa maswali mmoja baada ya mwingine. Mara ya mwisho ulitumia simu darasani, kitu ambacho si sahihi. Ikasemekana Mr. Marcus alikutoa darasani anakwenda kukupa adhabu, lakini hakukupa adhabu yoyote ile. Kwa nini? Kwa sababu sikuvunja sheria kwa kusudi, bali ilikuwa bahati mbaya tu. Nilimwelezea na akanielewa. Niambie, una mahusiano gani na Mr. Marcus? Hakuna uhusiano zaidi ya mwalimu na mwanafunzi. Ulifeli mtihani wa mwisho. Je, ilikukera? Labda baba yangu, lakini mimi haikunikera kabisa. Kuna baadhi ya wanafunzi wanasema walikuona wewe na Mr. Marcus mkiwa mnaongea kwa kirefu sana siku ya Ijumaa. Hakukuwa na chochote zaidi ya maongezi ya kawaida tu ya mwalimu na mwanafunzi. Ningependa kujua hayo maongezi yalihusu nini hasa. Ni kuhusu assignment. Aliniachia assignment, hivyo alikuwa anaiulizia. Darasani kwenye somo la Mr. Marcus, dada yako amekuwa akifanya vizuri sana zaidi yako kwa baadhi ya mitihani. Je, ulikuwa na wivu juu ya hili swala? Yule ni dada yangu, siwezi kuwa na wivu naye. Au unahisi nimemuua mwalimu wangu kwa kuwa tu dada yangu alifanya vyema kuliko mimi? Hiyo si kweli. Isaac yeye alimchana wala hakuwa na uoga kabisa na huyu Madam Rita akiandika na yeye anaandika pembeni. Si wote ni maspai, ila wapo maeneo tofauti. Je, kuna siri au biashara yoyote mbaya unaweza kuijua aliyokuwa anaifanya Mr. Marcus? Hapana. Mr. Marcus alikuwa mtu msiri sana, hakuwa anashare taarifa zake binafsi na yeyote yule pale shuleni. Kila mmoja wao aliulizwa swali kwa namna yake, lakini yote yalilenga kutaka kujua nini hasa chanzo. Baadaye Madam Rita akaja akawaambia, nawashukuru sana kwa ushirikiano wenu, lakini jambo la mwisho ni kwamba Mr. Marcus alipatikana akiwa hana simu yake. Tunajaribu kuhaki kompyuta yake, lakini inachukua muda mrefu sana. Kama kuna yeyote anajua password, labda kiongozi darasani alipewa na Mr. Marcus, atuambie password. Ila wote wakagoma kabisa kwamba hawajui. Famasiara nini? Kuwa shahidi sio mchezo, kule kwenda kuisaidia mahakama kusikie tu ndugu yangu. Lakini simu ya Mr. Marcus mara ya mwisho aliyeichukua ni Leila. Madam Rita akajichenga. Mida kidogo Leila akaingia library. Leila Abdul Salami, sijawahi kukuona ukija library kusoma, kwa hiyo yanakuhusu nini? Chukua picha basi. Leila kaja huku kuchimbia ile simu. Huku darasani yupo Isaac. Hapo katoka kuchukua majina ya wagombea katika nafasi ya dada mkuu na kaka mkuu. Akajitaja mwenyewe, akamtaja Elijah, akamtaja Efe na Ahmedi. Upande wa dada mkuu akamtaja Diana, Leila, Shalewa na wasichana wengine tu. Kisha Isaac akawachimba mkwara, akawaambia nafasi ya kaka mkuu ni ya kwake na hakuna wa kushindana naye kabisa. Baadaye Diana akamfuata Leila, anamwambia asigombee nafasi hiyo, aikatae ili yeye apite bila kupingwa. Leila akamwangalia kisha akaondoka hakujibu kitu. Shalewa, usiniambie na wewe utaondoka kimya kimya tu. Hivi Diana, kichwa chako kinafikiria kweli? Unajua kabisa tunapita kwenye kipindi kigumu na tunapita kwenye matatizo makubwa, bado unawaza mambo ya kugombea kuwa dada mkuu. Leila baadaye karudi huku library, sijui kakumbuka nini kwenye ile simu, kaja kuirudia, lakini simu hakuikuta mzee, tayari imeshachukuliwa. Akamrudia yule msichana alimwambia hakumuona library kwa siku nyingi, anamuuliza iko wapi, umeiweka wapi, iko wapi nini wewe? Ahmed akaamua ule ugomvi, maana ilikuwa tayari walianzishe pale. Akawa anamuuliza shida nini, akamwambia unakumbuka simu ya Mr. Marcus? Ndio nakumbuka. We usiniambie umechukua. Leila akasema ndiyo, aliichukua. Lakini kwa nini? Mbona hilo jambo la kipuuzi sana? Najua, lakini kuna jambo ambalo nilikuwa naficha na hilo jambo ni muhimu sana. Niliiweka library, lakini cha ajabu sijaipata tena nilivyoirudia. Unasemaje eti hujaipata? Huko library yupo Isaac na Victoria wanaongea kuhusu mambo ya kugombea tu muda huo. Victoria akatoka akasahau simu yake pale. Kuna ujumbe ukawa umeingia kwenye simu ya Victoria. Isaac akawa kausoma. Ujumbe unasema, futa picha zangu na za Mr. Marcus zilizopo kwenye simu yako. Victoria akaja pale, ila tayari Isaac ikashaanza kushuku mambo na anataka taarifa nzima. Wewe unahisi itakuwaje? Kipande cha pili cha All of Us kinaishia hapa. Simu ya Mr. Marcus ipo wapi? Na nani pia kamuua Mr. Marcus? Bado tuna maswali mengi sana yasiyo na majibu kwa sasa. Naomba usisahau kusubscribe na uguse alama ya kengele ili nikujibie maswali yako yoyote katika episodi zijazo. Hii ni Mswahili TV na mimi ni Clay Mswahili.
Mashabiki tuko tayari. Swahili TV sehemu yetu ya furaha. Asante Clay kwa kazi yako.